Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kipindi chetu kile kile cha maswali na majibu, tutasikiza maswali inshallah na tujibu kwa kiasi Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikia. Bismillah.
Ustadh, mathalan mzazi wangu amekufa hali ya kuwa siye Muislamu, alafu pia alikuwa yapenda sana Uislamu na lakini akafa hali ya kuwa yeye si Muislamu. Je, naweza kumfanyia sadaqatul jari ama?
Na mashallah, ni swali zuri kwa sababu ulimwengu tunaoishi watu wanatofautiana. Leo mtoto haya, mzazi wake maskini hakubahatikiwa kuwa ni Muislamu, lakini mtoto akasilimu na akaona umuhimu wa sadaqatul jaria, na labda yule mzazi alikuwa na hamu sana, hata alikuwa ametia nia haswa ya kusilimu, na labda hata alitamka kabisa kwamba mimi inshallah wakati wote nitasilimu, lakini kwa bahati mbaya ikatokea kutokea akafa kabla hajasilimu. Huyu hatuwezi kumtolea sadaqatul jaria, hafai kutolea sadaqatul jaria kwa sababu hukumu ya dhahir ni kwamba aliondoka katika ulimwengu wa yeye akiwa si nani, si Muislamu. Huko atakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa mambo mengine, labda Mwenyezi Mungu amhurumie, labda ilikuwa kweli alimwamini Allah lakini hakuafikiwa kutoa shahada. Hizo ni vitu hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajua, lakini maadamu hapa aliondoka akiwa si Muislamu, hatufai kumtolea sadaqatul jaria, kama vile ambavyo kwamba hatufai kumfanyia dua mtu kama huyo. Hukumu yake tutamwachia Allah tabaraka wa Ta'ala. Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, alafu seme mzazi yataka kugawanya mali yake kabla hajafa.
Naam. Sana
Je, mwanaume atapata nyingi kumliko mwanamke ama wote watapata sawa?
mashallah, katika masala ya mirathi na katika maswali mazuri, kwa sababu na ni vizuri hivyo umeuliza, ni bora zaidi kwa ulimwengu vile ulivyo sahihi. Yule mzazi Allah ikiwa amemjalia ako na mali, sikizeni vizuri hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mathalan nyinyi mtakuja kuwa wazazi, Allah wajalie inshallah, siku mtakapokuwa na mali sawa, na vile hali imebadilika, na kila tukienda ulimwengu hali inafanya nini? Inabadilika. Mwenyezi Mungu akikujalia uko na mali, usisubiri ukafa kisha ukaacha balaa huko nyuma, watu wakauana, wakarogana, wakapelekana makotini kwa sababu ya mali utakafanya nini? Yaacha. Bora zaidi na salama zaidi, gawanya ile mali, kila mtu mgawanye. Sasa swali litakuja kama hapo Sheikh Zaid alipouliza, Allah anasema katika Qur'ani, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamume ana mara mbili ya nani? Ya mwanamke. Hii aya ni katika mirathi, na maana ya mirathi ni mtu amefanya nini? Amekufa. Sasa hapa leo mzazi yuwagawanya, haiwezi kuingia lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Umeelewa vizuri? Hatuwezi kusema kwamba sasa huyu ni mwanamume lidhakari mithlu hadhi unthayaini, kwa hivyo tutampa mara ngapi? Mara mbili. Kama hizi rumu ni nne, huyu mvulana tutampatia rumu mbili, huyu msichana moja. Haifai, haifai, haifai. Kama wataka hivyo wasubiri ufe, wafanya nini? Warithi hivyo. Lakini madamu unawaganyia, hukimpa nyumba moja na huyu unampa moja, kwa sababu hii si mirathi, hii ni kufanya nini? Ni kuwapa. Na ukiwapa ni lazima kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ufanye sawa sawa katika kugawanya. Sawa, si ndio? Kwa hivyo ni bora zaidi kwa hali leo zilivyo ugawanye ile mali kabla hujaondoka katika ulimwengu, na uwaganyie sawa sawa bila kuangalia huku wala huku. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, mi nina swali.
Naam, bismillah.
Mathalan, umekufa ukiwa Muislamu.
Mtu amekufa akiwa ni Muislamu sana.
Naam, atalipwa kiaje?
Yani unamaanisha kwamba mtu amekufa ndani ya Ramadhani, sawa, na ilikuwa ana somo, atalipiwa vipi hiyo somo yake?
Naam.
Ni swali zuri, na labda nieleze jambo ambalo kwamba mara nyingine pia laweza likatutatiza, si wengi, lakini nadhani kuna wengine waweza wakatatizika. Ikiwa mtu ni mgonjwa katika Ramadhani, sikizeni vizuri, mtu ni mgonjwa ndani ya Ramadhani, tuseme amekula siku 5, sawa, kisha alhamdulillah akaenda paka baada Ramadhani ya Eid kaingia, lakini huyu mtu bado kawa hali yake si mzuri. Baada ya Ramadhani imetoka, ikawa hali yake bado si mzuri, hawezi kulipa, sababu ikiwa Ramadhani ishatoka na yeye ni mzima, afaa afanye nini? Alipe. Sasa Ramadhani labda zile siku 5 aliyokula alikuwa za mwisho mwisho, mpaka Ramadhani ilivyotoka kawa bado hali yake taabani, hivyo hivyo, hospitali hiyo ya madawa, hajakuwa na uwezo wa kuweza kufunga. Maskini kwa bahati mbaya ikaenda mtu kama huyu mpaka akafa akiwa katika hali hiyo hiyo, katika hali ambayo kwamba bado hajaweza kufanya nini?
Hajaweza kufanya nini? Hajaweza kulipa. Sasa mtu kama huyu ambaye kwamba aliyekuwa na deni ndani ya Ramadhani na baada ya kutoka Ramadhani bado akawa katika hali ile ile ya maradhi, hakuweza kulipa, mtu huyu halipiwi. Mtu huyu afanya nini? Halipiwi, kwa sababu yeye mwenyewe hajawajibika kufanya nini? Kulipa, kwa sababu yuko katika nini? Yuko katika maradhi. Lakini mtu ikiwa amekuwa ni mgonjwa, Ramadhani ilivyotoka akawa ni mzima, lakini kwa sababu ya uvivu au labda sema ngoja kidogo niregeshe afya vizuri kisha nitafunga. Si mgonjwa, akisema tu bana, vile Ramadhani na ugonjwa, acha kidogo kidogo mwanzo nilele supu mwanzo kukukuku, mwili ukiwa sawa nitafanya nini? Nitalipa. Kwa bahati mbaya kisha akashikwa tena na maradhi katikati yake akafanya nini? Akafa. Lakini ilikuwa anao uwezo wa kufanya nini? Wa kulipa, hakulipa. Huyu mtu atalipiwa. Atalipiwa siku gani? Zile siku ambazo kwamba alikula Ramadhani peke yake. Tuseme amekula siku 10 na tuko katika Ramadhani ya kwanza, hatusemi tutamlipa siku 30 zote, hapana. Sawa, tutamlipa zile zile 10 ambazo kwamba alizokula. Hizi zingine alikuweko duniani hayuko, tutamlipia nini? Kama vile vile katika zakatul fitri pia. Mwingine nakumbuka hata Ramadhani shaulizwa swali kama hilo, ustadhi huyu alibahatikiwa Ramadhani akafunga kisha akafa, je, nitamtolea zakatul fitri? Hapana, sharti ya zakatul fitri lazima apate Ramadhani, apate na nini? Na Shawwal. Madamu hakupata Shawwal, huyo mtu hana lazima ya kutolewa zakatul fitri. Nadhani tumeelewana hapa kwa hapo. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.